Dozen Selection.
Tuko na Hassan Mwakinyo the champion, ni mmoja mabingwa bora sana katika nchi yetu, tunajivunia uwepo wake. Wanasema tukisifie kizuri kabla hakijaondoka, maanake tuna kawaida mtu akifa ndo tunaongea sana. Hivi Hassan ni bondia wa aina gani?
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii neema alionipa, kwa sababu mabondia wako wengi, lakini sio kila ambaye ni bondia ameweza kuafikishwa nilipo. Lakini kutokana na subira yangu, unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, kutambua majukumu yangu katika familia, nini natakiwa kufanya kama mwanaume, wapi nataka kufika kama binadamu ambaye ana hisia na ndoto kama watu wengine. Mwakinyo ni bondia kama mabondia wengine, lakini ana njia yake tofauti ya kufikia karia yake, kama ambavyo kila mtu ana njia yake na ana akili yake katika kusoma au kutafuta elimu au kupigania chochote. Ni mtu wa watu, ni mtu mwenye upendo ukimpenda, ni Mswahili ukiwa Mswahili. Hiyo ndio short ya jina langu katika uhalisia wangu wa maisha ya kawaida. Yaani ni mtu alafu ni mduanzi.
Maandalizi yanakuwaje unapoenda kupambana?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yangu makubwa, kwa sababu chachu au hamu ya ushindi iko ndani yangu tangu nimeanza kipindi hicho. Promoter wangu ni Ali Mwazoa, alafu manager ni Sabakari Alfani. Yani kwamba nafanya mazoezi, napigana, alafu sina support ya mtu yoyote isipokuwa ni watu wangu wa karibu. Tutana support yenyewe ni uji tu na miogo ya kukaanga, lakini nilikuwa na uwezo wa kufanya vizuri. Kwa hivyo kama nitaaminiwa na watu wa serikali wakaweka imani na nguvu, naweza kufanya makubwa zaidi, kwa sababu sihitaji kutiliwa neno lolote ili mimi niweze kufika ninapotaka. Lakini naamini vitu vyote vinawezekana. Mungu sio mchoyo na hashindwi, na jitihada yangu imeshawahi kunionyesha kuwa naweza kufika, kwa hiyo nitafika.
Moja ya posti ya Mwakinyo aliwahi kuposti, alikaa kwenye kocha hapa akitazama pambano la ngumi, kisha akaandika kwamba mnapata tabu sana mabondia mnapokuwa mnasafiri, alafu serikali haijali, yani kama hawamuoni mnachokifanya, licha kuletea taifa sifa kubwa sana. Feeling zako ilikuwaje mpaka Hassan akaamua kuandika waraka ule?
Exactly, niliumia baada ya pambano lile kuwa postponed, wakati ambao nilishafanya mazoezi nikaumia sana. Na mimi wakati nakimbia niko kempu, nilikanyaga jiwe likanishtua kisigino, nikawa nasikia maumivu sana wakati nakimbia. Lakini niliongea na mama nikamwambia, mama bwana, nimeumia mazoezini, nasikia maumivu hivi na hivi. Akaniambia basi pumzika, kwa sababu kama unavyojua huruma ya mama kwa mtoto. Lakini nikamwambia mimi nikipumzika, nikipoteza pambano hili nitasikia maumivu zaidi ya yale niliyoumia wakati nakimbia. Alafu baadaye ikatokea lile pambano hakuna, na hasara nilizotumia katika pambano lile sikulipwa. Kwa hiyo hiyo iliniumiza zaidi. Kwa hivyo nikahisi hakuna mtu ambaye anajua uchungu ninaopitia katika kukimbiza ndoto zangu. Ndio maana watu wanaweza kuwa wananisupport lakini hawajui napitia maumivu mangapi, naepukana na vitu vingapi vya anasa kama kijana ili kuweza kuweka heshima yangu vizuri. Kwa hiyo iliniumiza kama mtu mwingine yoyote anavyoweza kuumizwa.
Mwakinyo anapopigana hata mabondia wengine wanatamani apoteze ule mchezo kwa aina jinsi anavyojiweka, wanamuhisi kama ni bondia ambaye anajisikia sana. Kwako inakuwaje za wakati unakwenda kwenye ringa afu nyuma kuna watu ambao wanaomba dua wewe upoteze?
Sijaona neno sahihi katika hilo la kusema, lakini ninachoamini ni kwamba kuwaridhisha watu ni mwisho usiofikwa. Yaani siwezi kufanya vitu nikawa sawa kwa watu wote, lakini siigi mtu. Yani huu ndio uhalisia wa maisha yangu. Na ukiona mtu na tofauti naye, basi na yeye ana tofauti na mimi. Yaani mimi ni mpenzi sana nikimpenda mtu, lakini ni mduanzi, haijawahi kutokea kama mtu akiniwekea kinyume. Yaani moyo wangu una kama kijishimo hivi, kikijaa tu ukivujika ujue nimekutupa. Ndio niko hivyo, ndio maisha yangu, wananijua niko hivyo. Kwa hivyo ni binadamu, nafurahika nikifurahishwa na naudhika nikiudhiwa.